Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Jerry Silaa, sisi tuna kadhia, tupo Nzuguni hapa. Kuna sehemu panaitwa D-Center Nzuguni, tuna kadhia ya muda mrefu toka mwaka 2012 mpaka sasa tunapambana juu ya kupata haki yetu hiyo, inatusumbua mpaka leo. Tunakwenda tunapokwenda, lakini maamuzi yanayotokea pale ndani kwa ufafanuzi wa mwisho unakuwa ni kitendawili. Tupo watu 510, tumehangaika muda mrefu. Kuna watu bado wako hai, wengine wamekufa, wengine wamekata tamaa, lakini tumejitafuta. Tupo watu karibuni 190 na kitu, na kuna wengine bado wanazidi kuja. Tunadai juu ya haki yetu hii ambayo ilisimamishwa muda mrefu bila maelekezo, kwa maelekezo ya udanganyifu ambayo wanakutoa katika kipande chako cha kufanyia biashara ambacho mlipewa kwa haki na serikali yenu wakati huo ya kijiji cha Nzuguni. Kiongozi anatengeneza propaganda za kuwachukua watu kuwapeleka katika eneo la maegesho ya magari kule Nala ili waweze kuchukua ile ardhi kwa dhuluma. Tunakuomba ufike kutusikiliza. Sasa imefikia hatua kuna wengine pia watu kutoka nje tu wanakuja kuwekeza juu ya eneo letu hilo ambalo kabla halijafikia hatua kuja kuleteana machafuko pale, mtusikilize tujue juu ya hii sasa, serikali inaweza kutusaidia au haiwezi kutusaidia? Sisi tumejiita katika jina hili la wahanga wa Disenta Nzuguni, mtusikilize, ujue jinsi ya kutusaidia. Baadhi ya watumishi wako si waadilifu katika hilo, wametufanyia udanganyifu na ulaghai juu ya lile eneo. Tumekuja kufuatilia kwa ajili ya kuweza kukutana kufikia wewe, bado imekuwa ni kitendawili. Tunakuomba tusikilize. Fika ulizia vizuri juu ya watu sisi wenye jina hilo wahanga wa Disenta Nzuguni, na mpaka namba zangu za simu zipo, wamezifidi kwenye kompyuta zao hapo. Walipoambiwa watusaidie na katibu mkuu wizara ya ardhi, lakini msaada wao bado hatuuoni. Ni changamoto kubwa, tunaomba utusaidie.